Mwanamichezo, mara baada ya kushuhudia uzinduzi hapa jezi hizo kuweza kuwekwa hadharani, na hii ndio foleni ambayo iko hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans, kila mwananchi aliyefika hapa akisubiri kuipata jezi yake na ili aweze kwenda nayo nyumbani. Tupate muda wa kuzungumza na hawa ambao walioko hapa kwenye foleni kabla ya kupata jezi zao. Sana. Ebana, uko vizuri?
Nipo vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda kama
Shauku yako ikoje kuweza kuipata jezi yako ya
kwanza. Shauku yangu kwanza nataka niipate jezi ndio nayo mkononi, alafu mambo mengine yataenda. Jezi ni Mohamed Shabalala Zimbwe, hamna jezi nyingine mimi naipiga. Dickson Job nilikuwa nayo mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu na Shabalala.
Unaandika Mohamed Hussein.
Na mimi mwenyewe naitwa Mohamed. Kwa hiyo ni mwajina yangu. Na mimi na Mohamed. Kuna mwingine anaitwa Ng'ombe Mo. Sasa huyu hatumjui jina la Mohamed, hayupo kuna Mohamed. Kuna mwingine anaitwa Mo Ng'ombe. Kuna haitwi Mohamed. Sisi tunaitwa Mohamed. Yule ni mwajina wangu. Kwanza napata jezi.
Na hapo unachukua pesa ngapi?
Hapa mimi kwa wastani leo kwa siku ya leo nachukua moja. Ndachukua, sitaki shida, lakini kwa kesho Mwenyezi Mungu akinijalia tena nikiamka kesho kutwa nachukua kazi zote tatu kama za msimu wa kwanza. Nachukua tatu, tunaangalia tena za klabu bingwa tunachukua tatu, sita.
Lakini kwa namna ambavyo umeishuhudia kwenye picha pale, unaizungumziaje?
Jezi ya Yanga inaga makosa. Jezi ya Yanga inaga makosa, haina mambo mengi. Jezi unaenda kwa mama mkwe unaweza kuchukua hata mwanamke bure. Ukienda mkoani unaweza kupata mwanamke bure, ukienda benki unaweza kupata mkopo bure. Ukivaa tu jezi ya Yanga haina shida.
Sawa, bana, uko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Aridi Mkali, natoka Lugoba Chalinze, Pwani.
Na ulifika hapa saa ngapi?
Nimefika hapa saa 11, niko hapa alfajiri. Yeah.
Matumaini ya kupata jezi unayo lakini.
Nimetoka Lugoba saa 9 usiku. Nimefika hapa saa 12, saa 11 niko hapa.
Yaani umedamka mapema hutaki shida.
Kwa sababu ya jezi tu, yote kwa sababu ya jezi. Yaani sijafuata kingine chochote zaidi ya jezi ya Yanga. Yeah.
Namna mambo yanavyokwenda, lakini pia baada ya kuiona jezi umeionaje?
Jezi kali sana. Yaani jezi kali sana mpaka kwa sababu mimi mkoani kwetu wanajua kabisa mimi ni Yanga damu na anapenda sana jezi ya Yanga na hakuna jezi ya Yanga ambayo naikosa.
Asante bana, shuhudia mwanamichezo akiweza kuvaa jezi yake ya klabu ya Young Africans nyeusi mara baada ya kuishuhudia ile ya rangi ya kijani nyeusi hiyo hapo akiwa anavaa. Godi Yanga yuko hapo kwa ajili ya kumweka sawa sawa, na wananchi walikuwa hapa wanaonekana kuipokea kwa uzuri jezi hizi mpya za klabu ya Young Africans ambazo zimezinduliwa hivi punde kama ambavyo unashuhudia.
Sasa inakuwaje? Kama kawaida niko fresh kabisa ndugu yangu. Kwanza ndugu yangu, kwanza sikutegemea Yanga kiukweli, yani kwenye issue ya jezi hawajai feli. Kwenye issue ya jezi kwa kweli wana Mungu wao, wana mbingu yao. Yani sijajua huyu designer wetu huwa anafikiria vitu gani mpaka madini ya design kama hapa. Wanakwambia unaweza kula ugali bila mboga ukatumia jezi ya Yanga kupitia hii jezi. Wewe uioni?
Na kilichokukosha zaidi kwenye hii jezi nyeusi ni kitu gani?
Hiyo. Kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi ambavyo kuna vionjo vingi ambavyo wewe mwenyewe unajua. Miaka yote sisi kwenye jezi nyeusi haijai feli.
Na umechukua pesa ngapi?
5.
Kwa ajili ya mtoto pia.
Mwanangu, wanangu, mpaka mke wangu. Kwa jezi, mpaka.
Asante sana. Bana tuko na
Babu, jinsi nilivyopendeza kwanza, sijui nataka nizungumze kitu. Hebu mmeiona rangi kwanza? Mmeiona vizuri waandishi? Waandishi mnaangalia vizuri? Aya, sasa sisi tupo sokoni. Namba iko vizuri na sisi tupo mjini. Tuwaambie ndugu zetu hawatuwezi kwa chochote. Sisi ndo wakali wa jezi. Nchi hii hakuna. East Africa. Hawana wana rangi gani? Rangi inajulikana. Rangi mpauko ile nyeupe si rangi gani? Sisi hatuijui. Jezi hapa babu. Babu, jezi hapa unaiona jezi? Yanga ni kiboko. Yanga ni brandi. Jezi. Babu, hapa mimi naenda ukweni sasa hivi. Naenda ukweni.
Hii jezi unaweza kuvaa wapi na wapi? Unaruhusiwa kuvaa wapi na wapi?
Sehemu gani? Ikulu navaa. Ikulu navaa. Ninapokelewa kabisa. Kokote kule navaa. Jezi unavaa sehemu yote ambayo huna sehemu ambayo utashindwa kwenda. Sehemu gani? Hebu mwandishi kwanza, umeangalia vizuri? Umeona mambo yalivyo kwa vizuri?
Hivi hiyo thamani ya shilingi 45,000 inatosha kweli?
Kwangu mimi nilifikiri kwamba angeongeza, na nilikuja nikijua kwamba kumbe Yanga wanaangalia na mtu ambaye hana uwezo naye apate. Kwa sababu nilijua jezi siku ya leo utapata 90 labda laki. Lakini kila moja, hata kama jezi moja ukija makao makuu unapata. Huu ndio ubora ambao kwa sababu kila mtu afikiwe. Na sisi kweli tumefikiwa kwa wakati, na sisi tumepata jezi, tunajisikia vizuri, tunajisikia amani, tuna furaha. Hakuna mbambamba.
Unahisi watani zenu hawezi kuja kupindua meza kweli?
Yaani hata kama watafanya vipi hawawezi. Kwanza wananunua jezi wale.
Hebu wananunua jezi? Hawanunuagi jezi wale. Sehemu ya kuuzia wenyewe wanayo? Hawana sehemu ya kuuzia na jezi hawanunui. Wale hawana sehemu, watapanga foleni wapi? Wana makao wapi? Wana barabarani. Ah, madalali. Jamani tumependeza, mnatuona?
Waita wananchi wafike.
Wananchi mje. Njooni hapa mpate jezi. Jezi iliyokuwa nzuri. Unaona jezi ilivyokuwa nzuri? Njooni kwa haraka mnunue jezi, jezi na bei elekezi. Ukifika hapa dukani 45,000. Hakuna kona kona, ukiingia 45 unapata. Mwai mchukue jezi zenu. Saa 5 walisema watazindua na kweli wamezindua jezi. Tumepata jezi, tumewahi kufika, tumepata jezi, karibuni sana mpate jezi iliyokuwa bora. Ukichangia jezi, kununua jezi, unaichangia klabu yako. Ina maana hii inaashiria kwamba una mapenzi mazuri na klabu yako. Na ndio maana sisi tunajitahidi kununua jezi kwa sababu klabu kinunua jezi na klabu inafanya vizuri. Unataka ushindi bila kununua jezi, na ndio maana tunafanya vizuri. Tunaichangia timu yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo karibuni sana wananchi, na hata wasiokuwa wananchi. Sisi hatubagui kwa sababu jezi ya Yanga si lazima uwe mwana Yanga peke yako. Wanavaa mpaka watu wengine wa timu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi niseme wananchi tunawakaribisha sana waje, sisi tushafika wenzetu na waje, na hata sio kuwa mwana Yanga wao waje. Jezi ni nzuri kwa kweli kama mnavyoiona jezi.
Na kilichokukosha zaidi kwenye viurembo urembo vya hapa mbele, nini ambacho
Kila kitu kwangu mimi ni kizuri. Kila kitu kimekuwa ni bora kwangu mimi. Hakuna ambacho kimeweza kuzidi kingine. Yaani kila kitu kiko vizuri. Wewe mwenyewe unaniona ilivyopendeza. Sasa kuna ni XL, angalia. Ni jezi nzuri, ni jezi ambayo ina mvuto mkubwa sana. Kwa hiyo sina sababu ya kueleza mambo mengi. Naomba mje hapa makao makuu mpate jezi.
na inakupa hamsha hamsha kuelekea ngao ya jamii na ligi kuanza.
Mimi tena mimi nakwambia tarehe 16 wanasema nakuja. Na watu walijua kwamba nyinyi hao wadogo kaeni pembeni, wakubwa mkutane. Wangekimbia wale. Wangekimbia, taarifa nakupa wangekimbia. Lakini kwa sababu washasema kwamba wewe hakuna kujivunja, kaa na wewe mshiriki, tutakutana. Mwananchi, tarehe 12 kwanza tuna jambo letu. Mnalijua hilo? Tukutane Benjamin Mkapa, tufanye wonders kubwa, tuwafunike. Tukitoka hapo tarehe 16 tuna jambo letu. Yule sasa kwa ndugu. Ah, tunakanda tu.
Bana, uko vizuri?
Kama kawaida.
Ah, ushavaa mapema jezi yako.
Kama kawaida.
Ni mapema sana.
Mnaizungumziaje jezi?
E bwana, huu uzi unatofautisha kati ya creativity na color mixing. Yaani kuna watu wanafanya ubunifu, alafu kuna watu wanachanganya rangi. Unajua tumeshavuka kwenye zile zama za kuchanganya rangi, hii na hii unapata hii. Sasa hivi watu wanachekecha akili kubuni nini kinahitajika katika soko la sasa. Ukiangalia hapa unaikuta ramani ya Afrika iko hapa. Alafu kuna 90. Umeshajiuliza hicho ni kitu gani? Kwanza huyu GSM anataka kuiunganisha Afrika nzima. Watu wa Tanzania pale Dodoma, pale Nairobi Kenya, pale Kampala Uganda, watu wa Senegal, wote tunakutana makao makuu kununua uzi mpya wa wananchi. Yaani hapa nimevaa uzi, najisikia kama nimezaliwa upya hivi.
Kitu nimeona hapa. Alama ya nini?
Hiyo. Hii alama of course, baada ya hapa maelekezo yote yatatolewa na mbunifu wa hii jezi. Kwa hiyo sisi tunasubiria baadhi ya vitu tupate ufafanuzi wake baadaye. Watatoa maelezo. Wataeleza vizuri.
Yaani maana yake kwamba huu mwaka yani ni moto. Yaani timu yoyote tunayokutana nayo ni fire kama inavyoonekana, nembo inavyoonekana. Yaani ni fire, hatari. Karibuni Jangwani jamani, mchukueni ni jezi. Jezi ni kali. Wananchi wawe karibuni. Yaani huu mwaka ni moto.
Wananchi
Wanamjua Conte?
hatari tupu.
Yaani sita pale anavuruga. Anavuruga huyo. Huu msimu ni moto hatari.
Ah, poa poa.
Mwanamichezo, hii ni foleni ama mstari mara baada ya jezi ya klabu ya Yanga kuweza kuwekwa hadharani, ya jezi ile ambayo ina rangi ya kijani ambayo ni jezi ya nyumbani ya klabu ya Yanga Africa hapa. Na hapa sasa kama unavyoshuhudia wananchi wakiendelea kuitazama jezi yao mpya ambayo imezinduliwa.
Eh bwana, haina mambo mengi.
Kijani ni nzuri. Uso wa kuacha. Hapo unaona hizi gold gold hizi. Afu angalia mwamba alivyotupia na gold hapo.
Bwana hatari. Kola, umeona kola? Kola imesimama sana. Hatari.
Mwanamichezo, hivi ndivyo mambo yanavyoendelea hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans, na punde tu mara baada ya utambulisho huo tuwe tukashuhudie mwananchi akiwa anavaa jezi yake ya klabu ya Young Africans kwa mara ya kwanza kabisa hapa. Jezi hiyo hapo, jezi mpya kabisa, mwananchi akiwa anaivaa jezi yake mpya ya klabu ya Young Africans kama ambavyo unashuhudia.
Hivi ndivyo mambo yalivyo hapa, kila mtu akiweza kumtazama mwananchi huyu ambaye amevaa jezi yake ya klabu ya Young Africans. Anaweza kuwa ni mwananchi wa kwanza siku ya leo hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani kwa ajili ya kuweza kuendelea kupata jezi mpya za klabu ya Young Africans.
Sisi ni Yanga.